Napanuka kidogo, nasimama kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora kuwakaribisha wote wale ambao mnatoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu. Karibuni sana katika mkoa wetu wa Tabora. Baba Askofu, tulipata mwaliko wako na tukaangalia ratiba yetu inaonyesha kwamba kesho, tuligundua jioni hii tu kumbe hatutaweza kushiriki na nyinyi kama ilivyokuwa imekusudiwa. Na tukasema sasa sisi hatuwezi kuondoka hapa tukamuudhi Baba Askofu. Tumekuja hapa kwa sababu ya heshima kubwa tulionayo kwako Baba Askofu na ushirika ambao unatupatia kila wakati tunapokutaka ufike katika ofisi zetu na katika mikutano yetu ya kiserikali. Wewe ni development partner wetu na watu wako na kanisa lako limesimama mstari wa mbele katika kutoa huduma za aina mbalimbali katika mkoa wetu wa Tabora. Kanisa katika mkoa wetu limekuwa na nafasi yake. Ninatambua kwamba kanisa kazi yake kubwa ni kulinda imani, lakini kanisa limekwenda zaidi ya hapo, limesimama katika nafasi zake na kuhakikisha kwamba tunapata huduma mbalimbali kama vile za elimu. Na mimi nimewahi kushiriki katika kanisa hili, tumewahi kwenda maeneo mbalimbali, tukakuta shule za sekondari, high schools, katika hospitali na katika maeneo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya mkoa wetu wa Tabora. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi kusema kanisa sisi tumeitika wito huo, kwa sababu katika hali ya kawaida kazi hizo zote nilizosema zilipaswa zifanywe na serikali, lakini majukumu ya serikali ni majukumu makubwa kiasi kwamba huwezi ukafanya mwenyewe bila kuwa na msaada pia wa washiriki wa aina mbalimbali na wadau wa aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaiona kwamba nyinyi kufanya hivyo mnafanya ni sifa kubwa sana kwako Baba Askofu, lakini kwetu sisi wananchi wa mkoa wa Tabora ni fahari kuwa na taasisi ya kidini inayosimama katika nafasi yake kiasi hicho. Wakati nakuja hapa nilikumbuka maneno yaliandikwa katika Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 yanayosema kwamba inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu katika kuitenda kazi hiyo. Hilo ni Mungu huyo huyo aliyetuambia kwamba pale walipo wawili watatu wanaolitaja jina langu, na mimi nitakuwemo miongoni mwao. Mimi ni nani hapa nikatae kuja katika hafla hii ambayo najua kwamba Mungu ameshirikishwa ndani yake? Tunayo matatizo mbalimbali katika mkoa wetu wa Tabora, na kila wakati yamekuwa yanapungua yanapungua yanapungua, kwa sababu nyinyi kama taasisi mmesimama katika nafasi yenu kumwomba Mungu. Maombi yana nafasi yake.